Gilly Bonny Online TV.
Nijitambulishe kwa majina, naitwa Doyo Hassan Doyo, ndiye katibu mkuu wa chama hiki cha National League for Democracy NLD, chenye kauli mbiu ya uzalendo, haki na maendeleo. Hiyo ndio kauli mbiu ya chama chetu. Kama wengine ilikuwa mjabahatisha kuipata, basi hiyo ndio kauli mbiu ya chama chetu. Hapa kwa niaba ya chama nimeongozana na makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa, anaitwa Ethnieli Mzize, sio yule wa Yanga, huyu ni wa NLD. Lakini nimeongozana pia na makamu mwenyekiti wa kigoda cha wakina mama taifa, Bi Hadija Tambwe. Huyu ni dada yake Tambwe yule mbunge wa CCM kule Tabora. Huyu ndio dada yake mkubwa, anaitwa Hadija Tambwe. Kwa hiyo tunaye mwanasiasa mkongwe. Lakini nimeongozana na mkurugenzi wangu wa mipango na uchaguzi wa chama chetu cha NLD, kaka yangu Doni Waziri Mnyamani, na mkurugenzi wetu wa habari na mahusiano ya umma ambaye ametoka kuongea punde. Kimsingi kabisa tumekuja hapa hadharani kuzungumza na Watanzania kupitia wanahabari kwamba chama chetu kimefuatilia kwa kina matukio ya uchaguzi, kwa sababu tumekuwa washiriki wakubwa wa uchaguzi huu kuanzia hatua za awali, na chama chetu kwa mwaka huu kimeshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Taarifa tu ambayo wengi ilikuwa hamna ni kwamba tumefanikiwa kusimamisha katika mikoa 10 ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uchaguzi. Katika hiyo mikoa 10 tumefanikiwa kupata wanachama wasiopungua 735 ambao wamechukua nafasi za kugombea katika nafasi za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji katika nchi nzima, katika mikoa hiyo 10 ambayo tumesimamisha wagombea. Na mikoa hiyo si vibaya mkaifahamu: Mtwara, Ruvuma, Tanga, Pwani, Morogoro, Dodoma, Mara, Mwanza, Simiyu, Dar es Salaam na Kigoma, mikoa 11. Hiyo ni mikoa ambayo tumesimamisha wagombea na wameshiriki uchaguzi na tumefika nao mwisho katika uchaguzi huu. Lakini kikubwa ambacho nataka kukisema hapa ni kuwapongeza wanachama wa chama chetu kwa kujitokeza katika utaratibu wa kuchukua nafasi ya kugombea. Lakini tupongeze pia wenzetu ambao wameshinda, na mimi nichukue nafasi hii kabisa kabisa bila unafiki kuwapongeza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kushinda kwa kiwango kile cha asilimia 99 na nukta zake. Kwanza haijawahi kutokea hata mwaka mmoja. Huu ni mwaka wao wa kwanza kufikia katika ile level. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini napongeza? Napongeza kwa sababu wenzetu walijipanga zaidi yetu. Ukiangalia takwimu ambazo zinatokana na TAMISEMI, waziri anazungumza kwamba vyama vya upinzani vimesimamisha wagombea asilimia 38.4. Maana yake kulikuwa na asilimia 76.6 ambayo tayari CCM imepita bila ya kupingwa. Kwa hiyo utaona ni namna gani wenzetu walivyojipanga katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kiongozi wa chama cha kisiasa muungwana ni yule ambaye anayeona mapungufu yake kabla ya kuona mapungufu ya mwenzake. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wenzetu kwa kujipanga na uchaguzi ule, na kimsingi tunawashukuru kwa kutupa changamoto na kutuonyesha mapungufu yetu na kujipanga na uchaguzi mkuu ujao, kwa sababu asilimia 38 ni chache sana. Lakini pia tupongezwe katika asilimia hizo kwamba upinzani tumesimamisha asilimia 38, ni kwamba tuna ukosefu wa rasilimali fedha, ukosefu wa rasilimali watu, lakini kimsingi ni fedha, kwa sababu ukiwa na fedha unaweza ukaenda maeneo mengi ukafanikiwa kuweka wagombea wa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo pia tutoe changamoto na tutoe mwito kwa upande wa serikali kwamba ni vema katika chaguzi ambazo zinakwenda kukuza demokrasia, basi ni vema vyama hivyo vikawezeshwa ili viweze kupambana walau asilimia 50 kuwakaribia Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Hili ni la kwanza. Tunataka Watanzania wafahamu kwamba sisi tumekuja hapa kuzungumza nao, lakini pia kutoa pongezi zetu kwa wenzetu ambao wamefanikiwa. Lakini uchaguzi huu na sisi tumeambulia walau chochote. Kwa hiyo tunajipongeza kama chama kwa hatua ambayo tumefika. Mwaka 2019 hatukuwa na hiyo nafasi, lakini mwaka 2024 tumefanikiwa na sisi Kuwa miongoni mwa vyama ambavyo viko katika orodha ya madaftari ya TAMISEMI kwamba tumefanikiwa kupata nafasi za uwakilishi katika uchaguzi huu. Kwa hiyo na sisi kama chama tunawapongeza viongozi, tunakipongeza chama, tunawapongeza wanachama kwa kujitokeza na tunawapongeza wananchi kwa kuamini chama chetu katika maeneo ambayo tumefanikiwa na Mheshimiwa Waziri ameyatangaza. Lakini kikubwa, uchaguzi huu umesimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna mambo mengi ya msingi ya kujivunia. Mambo ya kujivunia miongoni mwao ni amani na utulivu ambao umejitokeza katika kipindi chote cha uchaguzi, pamoja na kasoro ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, lakini Watanzania wakiongozwa na TAMISEMI wamekuwa stahamilivu na kufanikisha uchaguzi huu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo lazima pia tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri katika hatua ambazo amezichukua mpaka kufika matangazo ya uchaguzi ambayo ametangaza juzi tarehe 28 kwamba vyama hivi vifuatavyo ndio vyama ambavyo vimepata nafasi katika uchaguzi, na nadhani havipiti vyama sita. Kati ya vyama 19, vyama sita pekee ndio vimetangazwa na Mheshimiwa Waziri kwamba vyama hivi ndio vimepata nafasi ya uwakilishi katika nchi. Kwa hiyo tupongeze Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa hatua za kiuchaguzi. Unaweza ukaona ni jambo rahisi kwa sababu umeisha, lakini uchaguzi siku zote katika maeneo tofauti tofauti ndio maeneo ambayo yanaweza akaleta mtafaruku katika nchi. Lakini nyinyi mnashuhudia, Watanzania na waandishi mnashuhudia kwamba tumeanza uchaguzi tarehe 27, leo tuna siku ya tatu. Mimi nimesafiri kutoka Tanga, hakuna ghasia yoyote, hakuna maandamano, hakuna watu kurushiana mawe, hakuna kuzuia barabara. Hii inathibitisha namna ambavyo Watanzania wameridhika na matokeo ya uchaguzi ambayo yametangazwa na waziri. Otherwise kungekuwa na vurugu huko mtaani au kungekuwa na maandamano. Kwa hiyo hatua ya pili kama chama ni kuwapongeza wenzetu wa TAMISEMI. Kasoro ambazo zimejitokeza, tunaomba hizi kasoro zitokeze tena katika uchaguzi ujao. Na miongoni mwa kasoro ambazo zimetokeza ni kasoro ambazo kimsingi zinatia mashaka katika ule uchaguzi: wakala kuwa nje muda mrefu, majina ya wapiga kura kutoonekana. Hizi ni kasoro ambazo sisi kama chama tunatoa ushauri kwa wenzetu wa TAMISEMI kwamba uchaguzi ujao basi kasoro hizi zirekebishwe ili watu wapate imani na chaguzi zao ambazo zinaendelea katika nchi. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu waandishi, kwa ujumla tunapenda kuwapongeza viongozi waandamizi wa serikali kwa kusimamia uchaguzi huu na kufikia tamati ukiwa na amani na utulivu. Mwisho, nitoe mwito kwa wanasiasa wenzangu, tusitafute visingizio vya kushindwa. Visingizio vya kushindwa tunavyo wenyewe. Kama taarifa ya serikali inazungumza wazi kwamba upinzani nchi nzima umesimamisha asilimia 38.6, maana yake ni kwamba tumeshashindwa kabla ya uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo matokeo yaliyotangazwa yasijenge hoja kwamba uchaguzi umevurugwa au uchaguzi urudiwe. Wakati ukirudiwa, wakati kuna asilimia 76 nzima ambazo CCM mpita bila kupingwa, maana yake huna mantiki ya maana au huna hoja ya msingi ya kusema uchaguzi huu umechezewa au umevurugwa. Ushauchezea mwenyewe kwa asilimia 76. Yaani tumewaacha CCM katika asilimia 70 na wakiwa wenyewe, na sisi upinzani tuna asilimia 38. Alafu uje baada ya matokeo useme kwamba uchaguzi huu umechezewa. Tunaweza tukaelewana? Kwa hiyo tusitafute visingizio vya kuvuruga amani iliyopo, tusitafute visingizio vya kushindwa katika uchaguzi. Sisi kwa upande wetu kama chama tumeridhika na matokeo haya, kwa sababu katika mikoa 10 tuna wanachama 700 na kitu, wakati vijiji na vitongoji viko zaidi ya 12,000. Wajumbe peke yake wako 200,000. Alafu wewe usimamishe mikoa 10 tu tena kidogo kidogo, baada ya matokeo uje mbele ya waandishi uwaaminishe kwamba umeibiwa, uwaaminishe kwamba uchaguzi umevurugwa, wakati mwenyewe huna rasilimali watu ambao wamesimama katika nafasi hizo. Kwa mimi nitoe mwito kwa wanasiasa waache kutengeneza propaganda kuelekea uchaguzi mkuu. Twende tukajenge vyama, tuweze kuwa na vyama madhubuti ambavyo vitakwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi, kuliko kuanza kutoa matamko ya kwamba uchaguzi ufutwe, matokeo haya sio halali, wakati katika nchi nzima una asilimia 38, tena ni vyama vyote, sio chama kimoja chenye asilimia 38. Yaani hiyo asilimia 38 NLD imo, vyama 18. Hiyo asilimia 38 NLD imo, Chadema imo, CUF imo, NCCR imo, TLP imo, Chausta imo, nani SAU imo, Demokrasia Makini imo. Hiyo asilimia 38 ni vyama 19. Utakwendaje mbele ya watu kusema kwamba uchaguzi huu Matokeo yake yafutwe kwa sababu umevurugwa, wakati asilimia 38 mmechangia vyama 19, vyama 18. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wasiwasikilize watu wenye propaganda ambazo zinaashiria kwenda kupotosha umma kuhusu uchaguzi huu. Tumeshindwa uchaguzi huu kabla ya uchaguzi wenyewe. Na waomba Watanzania, na hivyo vyama ambavyo vinasema uchaguzi ufutwe, vyenyewe katika usimamisha wagombea chini ya asilimia 3 ya asilimia 100. Leo unakujaje mbele ya waandishi wa habari kusema kwamba matokeo yafutwe ikiwa katika asilimia 100 wewe uko chini ya asilimia 3 katika kuweka wagombea katika uchaguzi huu? Kwa mimi kama kiongozi wa kisiasa nitoe mwito, wanasiasa wasitumie upepo kwa ajili ya kuimarisha vyama vyao, bali twendeni tukajenge vyama, twende tukashindane uchaguzi ujao, tunaweza tukapata kuliko kuendelea kulumbana. Huu ni wakati sasa wa kwenda kufanya kazi, ni wakati wa kwenda kuwaacha wenzetu watekeleze sera ambazo wamewaahidi watu, na sisi tukiwa nyuma yao kwa ajili ya mapambano kuhakikisha kwamba walichoahidi wanakwenda kufanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kabla ya swali, ndugu waandishi, nimeshatoa ratiba. Tunaye Genda hapa, hatuwezi kumwacha bila kuzungumza, lakini tunaye makamu mwenyekiti azungumze, kisha mtauliza maswali. Nilitoa hiyo ratiba ili tuwe pamoja wote, na hawa ni viongozi wetu. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu, na moja kwa moja utamkaribisha makamu mwenyekiti wa chama kwa niaba ya mwenyekiti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.